Maye wemolo wasafa.
Correct. The order came from Eric Omondi, whereby everyone in Nairobi CBD today was wearing mask.
Safa saphela isizwe simnyama iwasafa Yamula mola kaninkokhelize wemaye wemolo wasafa.
Sauna ungenduni wakiudhela musenge muthya mazoyani makikuthaũka.
The masks were also donated free of charge along Moi Avenue.
Mambo ni live kabisa Nairobi, Kenya. Eh? Huyu jamaa anapeana mask free of charge. Eh? Ni ya bure eh?
Hiyo moja yo.
Moja imetosha. Mask ni bure. Free mask.
On the other hand, after President William Samoei Ruto approved the finance bill, the Gen Zs started saying that let them meet on Tuesday for the demonstration due to the finance bill. And right now they are going to occupy parliament and they are going to clean the utensils.
William Samoei Ruto, tunangoja tu usome budget. Ufanye makosa, usome budget vibaya. Wewe pale parliament tutaingia. Sisi kama wana Gen Z tulikula mchele ile wakati, sasa tutarudi kuosha vyombo. Wewe usome tu budget vibaya, tumengoja tu hiyo tu, hatuna haraka. Usome tu vibaya, na hiyo ni onyo. President William Samoei Ruto, narudia nikikwambia, tulikula mchele parliament yenye haina chumvi, tutarudi kuosha vyombo. Wewe jaribu tu kusoma budget vibaya, wananchi waendelee kunyanyasika hapo wakiumia, wewe ukikula na tumbo yako, ukisikia mzuri na familia yako, na watu wakiumia. Wewe William Samoei Ruto, haya, na nakuonya wewe, fanya Wakenya wa kuheshimu, usifanye Wakenya wa kuogope. Wewe ni binadamu, uko na familia. Usianze kutishia watu ambao walikuchagua. Tukakupigia kura na kukuweka huko. Wewe umefika huko, wewe umepanua tumbo yako peke yako. Eh? Umepanua tu tumbo yako peke yako. Hautaki kujua, kazi yako ni kuongeza tu, unadanganya hapa watu tu umetenga, mara umejenga sijui maploti, mara nini umejengea nyumba. Hiyo nyumba mbona tuonangi? Iko kwa watu wenye hawajui, wenye hatujui. Hapa nani mwenye ashaipata nyumba? William Samoei Ruto. Jaribu kufanya Wakenya wakuheshimu. Wewe unataka kufanya sisi tukuogope kwa nini? Na sisi hatutokuogopa. Sisi kama wana Gen Z tuko na wewe hapa na hapa. Sisi ndio tutakung'oa hapo. Sisi kama serikali nyingine imeshindwa kukutoa, sisi tutakutoa hapo. Sisi wana Gen Z, sisi ndio dawa yako. Sisi kumbavu wewe. President William Samoei Ruto, kaa chini, ujikalishe mkutano, ujue ni nini kenye utafanyia Wakenya, kwa sababu usipochunga 2027 wewe uko home, uko nyumbani asubuhi na mapema. Na si ati hivyo, hiyo ndio maombi ya Wakenya. Usipobadilika wewe utaenda nyumbani, utaenda nyumbani. Hata ujifanye mzuri, mara umetoa Gachagua, mara nini, hiyo ni timu yako, hiyo ni mambo yenyu bwana. Sisi wanasiasa hamutajaribu kucheza na Wakenya saa hii, ati mnatudanganya tupiganie wanasiasa. Hiyo ni ujinga. Hizi ni mmekuwa kama macomedian, mnafanya vituko tukiona sasa tunajifanya wewe ni mzuri. Ruto, wewe si mtu mzuri, na hatukupendi na hatukutaki na hatutawahi kukupenda wewe. 2027 kanyaga nyumbani.
Ama mimi nimekasirika to the core. I'm ready to take that bullet. Ingie toke. I will know nilikufa nikipigania kia wananchi. How much is enough? How much? No, we can't take this. Hatuwezi. No. Enough is enough. And what we fighting for, tunataka good governance and accountability. How do you deploy at riot police city mortuary? Now, mnataka kuchunga maiti. Maiti yenye mumeua nyinyi wenyewe, mnakuja kuichunga. How much is enough? And I'm telling you this. Muliguza damu mbaya ya Albert Ojwang. Niko hapa, I don't know Albert Ojwang. Niko hapa talking mimi kama mimi. Nimetoka Kitengela, nimekuja hapa. I'm from Kitengela. Nimekuja hapa na nawaambia kitu moja.
Mjue mulishika damu mbaya ya Albert Ojwang.